Naam, lugha ya Kiswahili ina utamu wake, lakini wengi wanachukulia ni ile tu paukwa pakawa, kwamba inafika inafanyika, tunasonga mbele. Tukiweka mazingatio, Kiswahili ni utajiri na hazina kubwa sana duniani, wala sio Kenya peke yake. Ulimwengu unapoadhimisha siku ya Kiswahili, wakazi na wadau kisiwani Lamu wametaka uhakika wa utumizi wa lugha ya Kiswahili kuwa lugha rasmi hapa nchini. Hii wanasema ni kuwa lugha ya Kiswahili itaweza kutumika kila sehemu ya umma, ikiwemo hata mtu anapotuma maombi ya kazi. Rahma Rashid anaarifu zaidi kutoka Lamu.
Watu zaidi ya milioni 200 wanakadiriwa kuzungumza lugha ya Kiswahili duniani. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO imeidhinisha Kiswahili kuwa lugha rasmi na kuitengea siku maalum. Ni takriban lugha 10 pekee ulimwenguni zilizoidhinishwa na kutengewa siku maalum, lugha ya Kiswahili ikiwa ya kwanza kutoka barani Afrika kutambuliwa kimataifa.
Na hii ni heshima kubwa kwa Kiswahili. Na Kiswahili ya usasa ni lugha ambayo yakadiriwa yazungumzwa hawapungui watu milioni 200, na ni lugha yatarajiwa kwamba itakuwa ndio lugha itakayokuunganisha Afrika kusini mwa Sahara.
Baada ya Kiswahili kuidhinishwa rasmi, vijana sasa wameshurutisha serikali kuruhusiwa kutuma maombi ya kazi kwa lugha ya Kiswahili, majaji mahakamani nao wakitakiwa kutoa uamuzi kwa lugha ya Kiswahili.
Kila wakati tunasema kwamba Kiswahili ni lugha rasmi, lakini watu wao wanakatazwa kuomba kazi kutumia lugha ya Kiswahili. Haiwezekani. Sasa itakuwa kukifanya Kiswahili kiwe lugha rasmi, faida yake itakuwa nini?
Mchango wa Kiswahili katika kukuza uchumi wa Lamu umedhihirika kupitia kumbukumbu za Waswahili zilizohifadhiwa katika makavazi ya Lamu. Kumbukumbu hizi zinajumuisha turathi za kitamaduni ikiwemo ngoma zinazohusisha mashairi ya Kiswahili, mavazi ya Waswahili, mashua, milango na viti vya Kiswahili. Wageni wamekuwa wakizuru Lamu kujionea turathi hizi zilizohifadhiwa kwa karne.
Waswahili wana mila zao za chakula, Mswahili ana mila zao za kutembea. Kwa hivyo hao Waswahili, mtu akimwona mahali popote anajua huyu ni Mswahili na huyu ni mtu wa kutoka mahali fulani, akizungumza zile lahaja zake, ama anaweza kusema huyu si Mswahili wa hapa kwetu.
Kinachangia 80% ya mapato yetu, sababu Kiswahili mbali ya kuwa ni lugha, zile identity za Waswahili zinavutia wale wageni watalii kuja hapa Lamu, ambapo wakifika hapa Lamu kuna biashara tunazikuuza zile biashara zetu.
Wanasema kilio hulia mwenye na mtumbali kalia ni kauli ambayo imeweza kupigiwa upatu na weledi wa Kiswahili katika kaunti ya Lamu, huku akishinikiza wakazi hususan mkoani Pwani kukienzi, kukihifadhi Kiswahili baada ya kuwa lugha rasmi ya taifa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.